Mpishi ni yule mtu ambaye anahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Kwenye muziki, mpishi ni yule producer. Tunafahamu kuna maproducer wengi sana Tanzania hapa, na wewe pia nafahamu pia unamfahamu producer wako ambao unamkubali. Kuna ngoma nyingi sana Tanzania hii. Unafahamu ngoma ya Komando, unafahamu ngoma ya Mavokali ambayo ina trend sana kwa sasa hivi. Nipo na producer ambaye anahakikisha ngoma zote za Mavokali zinapikwa, zile taaluma zote za kutengeneza beat, basi nipo naye hapa. Kuna mengi sana ya kufahamu kupitia yeye, kupitia yeye pia tutamfahamu Mavokali. Naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, aliye nyuma ya kamera naitwa Justin Kasimba. Tupo hapa kwa ajili ya kupiga story na producer. Tunadhaminiwa na Bob Latest Series and Movie. Hawa wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Ukiwa unahitaji movie kali pamoja na zile series kali, basi fika Sinza pamoja na Kinondoni. Lakini pia kama una mizigo yako ipo nje ya Tanzania, Dubai, China pamoja na Uturuki, alafu unahitaji fike hapa Silent Ocean. Hawa ni wamba ambao wanahusika na kusafirisha mizigo kutoka nje ya Tanzania na kuifikisha hapa. K4S Security, ulinzi madhubuti wa binafsi, lakini pia ukihitaji ulinzi kwenye shughuli yako yoyote ile, wasiliana na hawa K4S Security kupitia mtandao wa kijamii, unaweza ukawapata kama K4S Security. Nipo naye hapa, ataenda kujitambulisha mwenyewe producer anaitwa nani. Inakuwaje mwamba?
Kama kawaida, nakuaje bro?
Kama kaa
Shwari shwari kabisa, namshukuru Mungu.
wanasemaga ma producer lazima wang'ae kama ulivyong'ae.
Asante bro, asante sana kama umesema nimeng'ara, kubali.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa V50, V50, V50. Yeah.
V50 V50.
Yeah, V50, V50, V50. Yeah.
Ile 50 Cent ukaibadilisha kuwa vipi?
Boy ni genius. Umejua, umepata jibu ya namna gani nilivyolipata jina langu, ya ni connection ya zile majina. Yeah.
Kwa mimi nimemtambulisha mtazamaji kwamba wewe ni producer Mavokali, ukajitambulisha mwenyewe bwana, wewe ni producer Mavokali, ilikuwaje wewe ukafanya kazi na Mavokali? Hem, tuanzie hapo kwanza. Pia ilikuwaje ukawa producer?
Tuanzie kwa nilikuwaje kuwa producer.
Alafu tufikie kwa Mavokali.
Kwa producer I think ni passion. Nilianza kwanza, nilianza kuwa msanii wakati nafanya sana sanaa nikiwa nyumbani Mbeya, nikajikuta napata nanili ile hamu ya kujifunza beats, na pia producer alikuwa ananyimaga beats. Sasa producer kuninyima beats pale ndo tulipoanzia. Nikasema sasa hapa inanibidi na mimi nijue namna gani naweza nikajipatia beats. Nikaanza kujifunza beats, nikatoka Mbeya home nikaenda chuo Dodoma.
Hiyo samahani, hiyo ilikuwa na umri gani?
Hapo nilikuwa nadhani 2015, nilikuwa miaka mingapi? Kama 17 hivi, 18.
Bado kijana.
Yeah, naweza kama 17, 18 hivi ndo nilikuwa ndo naanza kujifunza beats. So nimekatoka Mbeya nikaenda Dodoma chuo. Kati nasoma pale ndo passion ilikuwa inakuwa kubwa, kwa sababu nilitoka Mbeya nilikuwa najulikana kama msanii, ila nilipofika Dodoma watu wakaanza kunikubali kama producer. Sasa nikajikuta tu na automatically naanza kuwa producer serious, mpaka nikajikuta sasa producer ndio imekuwa sasa inaonekana mbele kuzidi hata usanii, japo pia ni msanii. Yeah.
Connection yako na Mavokali ilianzia wapi mpaka kumfahamu Mavokali, kuanza kutengeneza beat na Mavokali? Sio kitu kidogo, sasa hivi ana trend sana huko. Niambie ilianzia wapi?
Ni baraka naweza kusema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni blessings tu, kwa sababu mimi na Mavokali yani kukutana kwetu ni bahati sana, kwa sababu Mavokali alikuwa anafahamiana na Sam Mixit, unaona? Sam Mixit ambaye yeye ndo amemix ngoma ya Mapopo, mix Coco. So walikuwa wameshaanzaga kufanya kazi from before, lakini Sam alikuwa anampa Mavokali story zangu, anampa Mavokali story zangu. The day tumeanza kukutana mimi na Mavokali, the day tunafanya Commando I think. Kumbukumbu zangu. Yeah, and the day tumekutana ile serious. Yeah, huyu ndo Mavokali, yeah, huyu ndo producer wa V50. Hapo ndo tulikutana kihivyo. So tumekutanishwa na Sam Mixit naweza nikasema.
Kwa maana hiyo kwamba ngoma ya kwanza wewe ya kufanya na Mavokali ni Komando.
Yeah.
Mapopo nyingine hivi.
Yeah, Mapopo kwa sababu Commando ndo hiyo ndo Mapopo, kwa sababu baada ya kuwa nani sana ile Mapopo kutembea sana ndo tukabadilishwa, watu wakaanza kuita Mapopo na mpaka kuja remix ile ikaitwa Mapopo, lakini ngoma yenyewe jina inaitwa Commando. Yeah, na imeanzia hapo ndo the first tumeanzia na kazi mimi na Mavokali.
Kwa mpaka sasa una muda gani wewe kuanza kufanya kazi na Mavokali?
Nadhani tunaenda kumaliza mwaka.
Wow.
Yeah, nadhani tunaenda kumaliza mwaka, nadhani tunaenda kumaliza mwaka tangia nimeanza kufanya naye kazi.
Sio kitu kidogo.
Sababu nadhani kama ni mwaka jana mwezi wa 8 hivi, kama sio wa 8 wa 7 hivi, nadhani tulikuwa tumeanza kufanya kazi na Mavokali.
Kipindi ambacho Mavokali anatoka wengi sana walisema atafanana sana na Diamond, sauti yake ukimsikia unasema mbona kama Diamond fulani, ngoma yake ya kwanza ile.
Wewe kipindi ambacho unafanya kazi na Mavokali, kusikia ile tone kwamba mbona kama anafanana na Diamond na ukamshauri kitu chochote, ndio maana sasa hivi amebadilika. Watu sasa hivi hawasemi kama anafanana na Diamond.
Kwa sababu mimi sijaisikia hiyo. Maybe kwenye sound ambazo tulikuwa tunafanya naye mimi na yeye, mimi nilikuwa nasikia tofauti. Mimi nilikuwa nasikia ni new talent. Nasikia kipaji kipya. Huwezi kutofautisha tu Stone, kwa sababu Stone inawezekana mimi hapa ninavyoongea hivi unavyonisikia, kuna mtu anaongea kama mimi hivi hivi. Hata nikisema ninungunike, kuna mtu ananungunika kama mimi hivi hivi. Sasa hiyo haiwezi ikazuia fact ya mtu kuwa kipaji bwana, mtu kufanya muziki. So mimi nilikuwa nimeona kama new talent, sikusikia mimi kwamba eti kwamba kuna comparison kwamba tunaweza ka compare. Sikuona hicho kitu from before.
Unafikiri kitu gani kinafanya ngoma za Mavokali zinaenda viral sana?
Good sound. Hicho.
Ambao ni wewe producer unahusika. Lazima ujipe maua yako.
Lazima jipe maua yangu bwana. Good sound, good sound. Mimi believe kwamba tumeanzia kutengeneza sound mpya kali. Tumetengeneza sound ambayo ni kitu tofauti watu walivyosikia, ni kitu amazing. The audio ilikuwa kitu amazing mpaka production ya video pia. Kiachana na kwamba tu kwa audio kali, tukaja kwa production ya video, creativity ya story ya video. Mwenyewe umeona Rashko alivyofanya mule. Creativity kali, watu ni story ukiangalia uchoki, unajua unatamani kurudia kuiona. So ni ile tunaanzia kwenye sound na creativity ndio imefanya ile iende mbali. Na pia nguvu za Mwenyezi Mungu. Yaani huyo ndio wa kwanza naweza nikasema hicho. Yeah.
Kitu gani ambacho ukiaga na studio na Mavokali waga unasema da, huyu jamaa ananiboa sana? Yaani ukiachana na wazuri wote ambao anakufanyia, kuna kitu anawaga anakuboa sana, inakuwaga shida mpaka mkimaliza inakuwa sio mchezo. Kitu gani? Vingi nini?
Kuna hichi kimoja.
Kitu gani hicho?
Anaweza kaimba uko na voko ni kali, uko na hivyo uko ndo wenyewe hii tunaondoka mjini, ila mwenzi wa Kagoma akwambia hapana.
Kana.
Vipi tunarudia voko hapa. Hapa tunarudia voko. Mnarudia tena unakuta kali na wewe unakubali. Lakini sasa kuna muda fulani unaona mbona hii inatosha hii. Bwana vokali inatosha, mwenzi akwambia hamna, mimi sisikii mwanangu. Bado sisikii. Sasa kile kitu kwa producer kinamkata sana.
Kinachosha.
Kinachosha bwana, hii kazi tutamaliza kesho. Unakimbia. Yeah.
Komando Mapopo ndo hiyo hiyo. Umeniambia hapa na mashabiki wamezipenda sana, wameipenda sana ngoma. Ndio maana hata Rayvanny naye akafanya naye remix. Mafanikio ya Komando kwako wewe ni yapi? Umefaidika vipi kupitia ngoma hii ambayo ameifanya Mavokali, ikiwa wewe ni producer? Tumeshawahi kushuhudia hata stukiza la kuna muda fulani kulikuwa na story kuhusiana na ngoma ya Tetema. Kwako wewe kama producer imekufaidisha vipi?
Na faida ni nyingi. Faida ni nyingi. Faida ni nyingi. Kwanza cha kwanza mi faida kubwa ambayo cha kwanza naweza nikaisema hiyo faida na respect kwenye maisha yangu ni kwamba imenifungulia milango. Ya, imenifungulia milango mingi sana kwamba sio kama zamani. Na naweza kwenda popote nikafanya nini vyovyote. Imenipa access, imenipa channels, imenifanya watu kuniamini. Yaani watu wamekuanza kuniamini V50 baada ya kufanya Komando. Before ilikuwa haipo hiyo. Before ilikuwa lazima ni hustle, nipambane ni nini, lakini naweza nikasema for now zile hustling za zinakuwa zimekwisha, hazipo. So hicho ni kitu kikubwa, na pia siwezi kusema kiuchumi hajanifaidisha, imenifaidisha kiasi chake ambacho nimekipata kimenifaidisha na nimepata na tunaendelea kufanya kazi.
Ulitegemea hayo mafanikio?
Na kwa kweli Mwenyezi Mungu kanionyesha maajabu kwanza. Kanionyesha maajabu kwanza. Mafanikio ya ngoma ni makubwa sana, yani kanionyesha maajabu hata ambao mimi sikuwahi kufikiria. Kwanza nifikiria kwamba unajua si tunaaminiki kufanikiwa, unaanza kufanikiwa kwa ngazi hivi hivi hivi. Lakini wewe unakuja kushangaa ngoma TikTok ina video milioni 5 clips.
Kaomba remix.
Unaona ya. This is big, hii zawadi kubwa sana kwa sababu sio rahisi, haikuwa rahisi kwamba tulikuwa tunategemea unaweza ukatoa ngoma hata ikifika at least views 500,000 unaona ya unyama hadi sasa unakuta hey, milioni 10 na ngapi? Kweli Mwenyezi Mungu akiamua kuheshimisha na kuheshimisha.
Nilikuwa nimekaa kule dada nikasikia story bwana, mashabiki hao, unajua mashabiki bwana ni wengi wanapiga na sema Mavokali mbona kama habadiliki? Yaani ukimsikiza Mavokali kune Komando mapo po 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 na hii ko ko ko, unaona kama anafanana hivi. Hizi hujawahi kuzisikia wewe? Kwanza tuanzie, hujawahi kuzisikia?
Hamna kufanana, mimi sioni kufanana kokote. Sema watu wanafananisha eti ile minato.
Ni style. Kwamba wewe kwamba mapopo pop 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 nini koko. Zile ni minato ambao watu wanafanya na muziki unafanyika, ni creativity, melody tofauti, key tofauti, muziki mwingine. Kwa nini asinate? Mnataka kitoka vile aimbe Baibuda au nini?
Au sio?
Yeah, so sometimes lazima mruhusu mtu afanye kitu chake ambacho anakimudu, anafanya, anaimba vizuri, tuna enjoy. Mimi binafsi na enjoy. So I think na watu wana enjoy hivyo. Lakini comment lazima kama hizo ziwepo kwamba unafanya vile vile, unafanya vile, lakini hamna, mbona watu wanafanyaga the same years and years, hawaongei watu.
Watu wanaenjoy.
Kuna wasanii wanafanya the same years and years.
Vitu vinajirudia.
Mbona ile ile? Mbona ile ile?
Kupitia ngoma ya Mavokali na kufanya kazi zote za Mavokali, pengine labda ni nani ambaye sasa hivi amekuvutiwa sana na yeye na unafanya naye kazi, pengine kwa mtu ambaye afahamu?
Wasanii ni wengi, siwezi kuwa list kwa majina, ila wasanii ni wengi, wasanii wengi ambao wamvutiwa kufanya kazi na mimi, kwa sababu cha kwanza hii nyimbo ilikuja tu imenipa heshima. Ndivyo yani mtu yani Android kucheza mimi pale ambapo anakupa 100%. Unyama. So wasanii wakubwa kwa wadogo wengi sana, na naamini I got na generation kubwa sana mikononi mwangu ambayo tunaenda kuitoa, inaenda kuonekana, sababu ukiangalia kama Mavokali ni msanii tumetoka naye from huku yeah, kwamba sio kwamba alikuwa anafikisha numbers kubwa kama kiasi hicho, lakini Mwenyezi Mungu ka bless. So kuna watu ndani, aminini. Aminini nakwambia kuna vipaji vipya vikali sana vipo vinakuja.
TZ bwana imechafukwa sana na mapiano kwa sasa. Yaani kila mtu kipita huko mapiano huku na huku, unafahamu Chino Kid anafanya poa sana kuna mapiano. Pengine labda kwa Mavokali aishaye labda kutilia chumvi kidogo bwana, na mimi nataka niguse mapiano kwa upande wake.
Namsubiria. Namsubiria iti boy.
Unamsubiria?
Namsubiria, lakini najua atafanya. Yaani lazima, kwa sababu lazima tuweze kukwepa mapiano, ni identity yetu ya Afrika, unajua. Ni moja ya muziki ambayo imeanzia hapa hapa Afrika. Yani kwa watu wenzetu ambao wako kwenye bara hili moja ndio maisha muziki. Sasa ukianza kusema eti oh mimi siwezi kufanya amapiano wakati unaimba R&B. R&B ni muziki wa wapi? Nipe asili ya R&B, pop, nipe asili za pop. Kulikuwa kuna pop huko, watu wanaimba pop, watu wanaimba madanso. Dancehall bongo, kuna asili ya dancehall bongo. Ni aina ya muziki, ni genre ya muziki, iache basi. Tusapoti wenzetu, tufanye muziki wetu wa Afrika, tuwe proud. Watu wa duniani wanacheza, tunaona ngozi nyeupe nyingi zinacheza mapiano, zinafurahi. Sasa kwa nini sisi tulete vikwazo kwamba mtu akifanya mapiano si nini? Unachukia kumsupport mtu ambaye uko naye, unaanza kusupport watu mbali zaidi, ni dhambi. Yeah.
Pengine labda umesikia kuhusu Fid Q kuingia kwenye mapiano, naye ni mwanamuziki wa hip hop na yeye ame post yake akionekana yuko na Chino Kid anatoa ngoma. Kama wewe producer, kuna ugumu kiasi gani kufanya ngoma na msanii ambaye ni wa hip hop kuingia kwenye mapiano?
Msanii akishakuwa msanii genius ni rahisi kwenye kila kona, kwa sababu mtu mpaka anatambulika kuwa msanii means kwamba yeye anaweza kuwa flexible, unajua. Yeah, so unaweza kuwa bana, mimi ni mtu fulani, labda mimi bana, mfano sema mimi ni mwana hip hop tu, sio msanii. Maana yake unaweza kuwa bana, hapo huwezi kufanya miziki mingine utatuteteresha, lakini wewe kama msanii inakuwa flexible, unakuwa flexible ni kuendana na namna ya kila mtu sasa anavyoimba, kwa sababu amapiano sio kwamba kuna style ya namna kuimba amapiano, hakuna. Amapiano ni sound ile inayopita chini, ile beat, lakini kila mtu anavyokuja kuimba kuna namna yake, so you can sing kwa namna yako. So hata wao wanaweza can rap. Unaweza kuja, mimi naweza kushangaa hapa siku nyingine na kuita bro, kuna mapiano ya rap kabisa, mtu amechana mwanzo mwisho yani. Yeah, hey, inawezekana kwa sababu ile tu ni sound na sound fusion zimefanyika kwenye muziki mingi. Kama kuna watu wachanaji wamechana kwenye singeli, muziki wetu wa singeli ambao na wamechana na kidogo singeli na speed na amechana Professor J amechana bonge la ngoma na Sholo Mwamba, umeona bonge la ngoma limeenda.
Chana. Mheshimiwa Professor J. Sholo Mwamba.
So inawezekana, hamna ugumu, ni just watu watulie wafanye bwana, okay, tunafanya fusion ya muziki wangu kwa kupitia muziki huu hapa. Leo nimejisikia kufanya mapiano, nimechagua mapiano. Leo nimejisikia kufanya R&B, nimechagua R&B. Leo nimejisikia kufanya hip hop, nimechagua kufanya hip hop. Zote ni muziki, hamna shida.
Kuna kipi kipi ambacho umeandalia mashabiki zako na mashabiki wa Mavokali kwa ujumla kwa sasa?
Ni vitu vingi sana, vitu vingi sana, vitu vingi sana. Watu wajiandae, watu wajiandae, misosi ni mingi, buffet.
Madude.
Yaani vitu ni vingi, mashipa tunayaita, tunashindwa, mashipa ni mengi, makubwa, mazito. Pia mimi mwenyewe kuna project zangu pia nina label inaitwa Pink Music ambayo ina wasanii ndani pia. Kuna ukifika wakati nitawatambulisha Pink Music.
Inaitwa? Kwa nini Pink bwana?
Rangi hiyo bwana inapendwa na wadada vibaya mno. So if kama kitu kinapendwa na wadada, it's a cool thing.
Wanasema kwamba ukifanya kitu angalia kwanza wadada nini wanapenda.
Yeah, inapendwa na wadada. Mdada yote akiangalia pink, na ilikuwa na amazing.
Nyama, anavutiwa.
Sasa ajue kwamba huu muziki anakuja kuupata huku ni wa pink, kwa ile rangi ambayo ya wao wana enjoy. Na sisi wanaume waga tunapenda wake zetu, dada zetu wa enjoy, mama zetu. So huwezi kupinga kipenda mwanamke.
Au sio? Bwana, huyo ni producer. Sisi kama Mpenja TV nataka nikwambie story moja. Tunadhaminiwa na chuo cha UBA. Hichi kinapatikana Kigoma mjini, UBA Broadcasting Academy. Fika pale Kigoma mjini, kuna jengo lao pale. Pia unaweza kupata fomu kwa ajili ya kujiunga kwa shilingi 15,000 tu. Anaitwa producer nani?
V50.
V50. Mimi nimemfananisha na 50 Cent jina lake kwa mwanzo ambapo ameanza. Naitwa Dylan, sauti ya mjumbe burudani. Katika yale mengi ambayo ulikuwa unatamani kuyafahamu kupitia yeye, kupitia Mavokali, amefunguka hapa. Tunadhaminiwa na Bopack Latest Series and Movie. Ukiwa unahitaji movie kali pamoja na series kali za mwaka 2023, hata za nyuma pia zinapatikana pale Sinza pamoja na Kinondoni. Mizigo yako wewe ambayo ipo nje ya Tanzania, kama una duka lako unasafirisha mizigo kutoka nje ya Tanzania, China, Dubai pamoja na Uturuki, ifike kwa usalama na kwa gharama nafuu, watafute Silent Ocean. Hawa ni wamba kweli kweli, simba wa bahari huyu. Lakini pia K4S Security, mabingwa wa ulinzi, ulinzi wowote ambao unaitamani kulindwa kupitia shughuli zako ambazo unazifanya, lakini pia ulinzi binafsi, watafute hawa K4S Security. Na hivyo ndivyo ambavyo namaliza kukwambia kwamba baada ya kuzungumza michezo muda mrefu, sasa pia tunazungumza burudani. Karibu. Oya, shukrani sana mwanangu.
Nakubali bro, shukrani sana, bless up sana. Shukrani Mr. Director, karibuni sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.